Habari yako kaka?
Safi, kwema.
Kwema, mambo vipi?
Safi tu bana.
Samahani sana bana.
Bila samani.
Jina langu naitwa Sam. Nipo na bosi wangu pale mjini. Sasa bosi wangu huyu kuna wadudu fulani anawapenda sana. Wanaitwa pweza. Na kwa maelekezo ambayo nimeelekezwa katika kijiji hichi wanapatikana sana. Sasa nilikuwa najaribu kupita pita ili niweze hata nitapata mwenyeji wa kuweza kuongea naye ili niweze kupata hao wadudu. Sasa sijui unaweza kunisaidiaje ndugu yangu?
Mimi nakupa hongera sana kwa kupata riziki ya mume na ukaolewa. Sina kitu chochote kile cha kukupa zaidi ya kukupa nasaha tu. Ukampende mume wako, ukamtunze, ukamjali, ukamthamini, kwa sababu ni heshima kubwa uliyoipata. Sisi tunaitamani ndoa, lakini bado Mungu hajatujalia. Hicho ndo ninachokuambia tu shoga yangu.
Rafiki yangu, mimi nashukuru sana. Hicho tu ulichoniambia sio kidogo. Najua jinsi gani ulivyokuwa karibu yangu, na ukiangalia hapa kijijini watu wengi walikuwa ile swala wamelipinga, lakini nakuona wewe kama rafiki yangu umeniunga mkono. Kwa nashukuru sana. Alafu kuhusu mume wangu kaniahidi vitu vingi sana. Naamini nikitoka mjini nikaja hapa kijijini kila kitu kitaenda sawa na mabadiliko pia mtayaona. Mkiniona mtajua huyu mtu kweli kaolewa mjini.
Kijana, kwa hilo umefika. Hapa ndo kijijini. Na hizo shughuli hapa zinapatikana. Ila si unaiona njia hii? Unaifuata mpaka hapo mbele kuna kijiji kiko chini hapo. Hapo ukifika uliza, kuna kijana anaitwa Aladini. Hizi ndio shughuli zake. Huyu ukifika tu hata kama unataka kilo 100 atakupatia.
Umesema anaitwa nani?
Aladini.
Kwa hiyo una imani kwamba nikifika hapo naweza nikafanikiwa kupata wewe?
Hapo yani ukifika tu mtoto mdogo ukimuuliza tunataka kwa Aladini.
Okay, umesema hii njia nafuata moja kwa moja?
Usijali, hii moja kwa moja ukifuata tu hakuna wasiwasi.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Nina imani nitafanikisha jambo langu.
Tukijaliwa.
Asante.
Okay.
Ni kweli, lakini kama hutomuonesha mapenzi mumeo, hutomjali, hutompenda, hayo mambo yote aliyokuahidi, mimi na imani hatakufanyia. Cha msingi zingatia hayo, mjali mume wako, umpende.
Nikutoe wasiwasi rafiki yangu kuhusu swala la kumpenda mume wangu. Liko ndani ya uwezo wangu. Mume wangu nitampenda na nitamthamini na nitamtunza kama mume wangu. Kwa hilo usijali.
Sawa, mimi nimekuja kukwambia hivyo tu shoga yangu. Kwanza mimi hata sikai tena.
Ewe, ndo haraka hivyo jamani.
Si unamjua mzee Haidari alivyo? Uko na uhakika mara ananitafuta.
Na babako mkali.
Basi acha niende.
Karibu mwaya.
Nilikuamini sana, we ukasaliti. Kila neno lako sasa ni sumu. Kila kumbukumbu.
Brother size.
Safi, vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, vipi?
Kabla ya yote naitwa Sam. Nipo hapa mjini. Sasa nilikuwa na shida na hapa kijijini. Kuna mtu mmoja nimeelekezwa kuja kuonana naye kwa sababu nina shida ya wadudu fulani anaitwa pweza. Niliambiwa anaitwa Aladini. Sijui utakuwa unamfahamu huyo kijana.
Aladini ndiyo namfahamu.
Dada, dada. Subiri mama. Dada, mimi nataka nizungumze nawe kidogo.
Niambie.
Unajua karibuni tu hapa shale yangu iko tayari, lakini kama dada yangu naona unashindwa kuniita ukanielekeza kuhusu maisha, yani kuniambia kitu chochote.
Au kusema labda unapilika kwamba mdogo wangu anaolewa, labda nitafanyia kitu fulani, au ndugu yangu hapa mimi tulipofikia mimi nakusaidia hichi, yani mchango wote dada yangu hauna.
Mchango kama upi labda? Eh? Huyo bwana anakuja kukuoa wewe. Katu mimi sie. Wewe ndio harusi na huyo huko ndio bwana. Sasa mie mchango mchango gani labda? Au bwana pamoja? Eh? Nakuuliza wewe, bwana pamoja? Bwana niwe kwako wewe kama wewe. Mie hayo hayanihusu. Sawa eh? Mie bwana hajanitaka mimi. Mie bwana hajanipenda mimi. Kwa hiyo nyewe mmependana, mmetakana, mimi hayanihusu hayo.
Na naweza kumpata wapi?
Kwa muda huu hapa kijijini huwezi kumpata, lakini labda katika mizunguko yake ya kazi, labda naweza kukuelekeza katika sehemu za mizunguko yake ya kazi, unaweza ukakutana naye, au utakayemkuta hapo utaweza kumuulizia.
Sawa, sio mbaya. Labda unaweza kunielekeza nikamfuata.
Fuata njia hii, ni hapo chini hapo kuna kilima hapo, ukiteremsha tu utakutana naye.
Kwa hiyo una uhakika kwamba nikifika hapo naweza nikampata?
Sasa haya sasa.
Haya, asante. Naona upo kwenye majukumu. Asante bwana.
Oh, haya sasa.
Kwa dada yangu mimi hapo kosa langu nini? Yaani wanakushinda mpaka watu wa nje wanakuja wananipa ushauri wa maana, lakini dada yangu wewe hueleweki. Yaani unashinda mimi kunisaidia kwa kitu chochote. Afu nakwambia hapa unanisema vibaya. Ndio nini sasa?
Ah. Kwa hiyo bora watu wa nje eh? Kwa hiyo kama ni bora watu wa nje, waambie hao watu wa nje wakufanyie harusi. Sawa eh? Hao watu wako wa nje, majirani zako, marafiki zako, sijui mashoga, waambie wakufanyie harusi. Mie na harusi yako yahusu na nini? Tena tafadhali sana. Usitaki kunipanda kichwani sasa hivi. Kijua hichi kinachotokeza huko, kinachodhamia, kinachofanya nini, ukanishughulisha mimi hapa kwa sababu ya harusi yako wewe. Mimi hayanihusu. Tena ukome. Sawa eh? Mie hiyo harusi yako hainihusu. Tafadhali sana nawaambie majirani wafanye harusi. Mimi nifanye harusi kama nani? Kama nani labda nifanye harusi mie? Chunga mdomo wako.
Kwa dada sasa hapo kosa langu mimi kukuambia.
Wewe na harusi yako huko. Hivyo ukaa na mama yako kishehe sijui mie nikitoka malaya muhuni nyie. Kaeni na ushehe wenu mfanye harusi na majirani zenu. Niache.
Lakini dada sio vizuri.
Mapenzi ya kweli yanageuka maumivu. Aladini, nilikuwa naota ndoto tukiwa pamoja kijijini, maisha magumu ila tulivumilia. Uliniahidi hutoniacha hata siku moja, nikakubali mateso ili uone mwanga. Nilichoma jua, nikapambana na dhiki, kila jasho langu lilikuwa kwa ajili yako, nikaamini kesho yetu itakuwa safi.
Brother.
Bwana vipi?
Safi, mambo vipi?
Ah, poa, sijui wewe.
Mimi nashukuru.
Sijui nikusaidie nini.
Samahani sana. Naitwa Sam. Nipo hapo mjini. Na hapo mjini mimi naishi na bosi wangu. Nimekuja mara moja. Na huyu bosi wangu alikuwa anahitaji pweza. Nilielekezwa hapa katika kijiji hichi kwamba wanapatikana kwa wingi sana. Lakini bila shaka wewe ni Aladini.
Ya, mimi ndo Aladini.
Okay. Vizuri sana. Niliagizwa kwako kwamba wewe ndio unafanya hii biashara. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie. Nahitaji hawa wadudu na kesho ikiwezekana mimi nataka nisafirishe. Vipi, naweza kuwapata?
Bwana, hujakosea, mimi ndo Aladini. Na pweza mimi ndo shughuli zangu. Na hapo uliponiona nakarabati tu chombo chetu. Lakini kutokana na situation nilionayo sasa hivi siwezi kuwapata upweza.
Ila brother, fikiria, nimetoka mbali mpaka nafika hapa kijijini kutoka huko mjini, nina shida kubwa.
Yaani nilikuwa naomba tu kama kuna uwezekano wote nisaidie ndugu yangu. Bosi wangu anawahitaji, afu nisitoshe kesho tu tunahitaji kusafirisha. Na kuomba.
Sasa mjomba, unajua hayawi hayawi sasa ndio amekuwa kuhusu shughuli yetu. Nilichokutia hapa ni kutaka kujua, je, shughuli tunaipanga asubuhi, mchana au usiku mjomba?
Mjomba wangu, labda nikwambie kitu kimoja, kwa sababu wewe ni mtu mzima hapa kijijini na mengi sana unayajua ya hapa kijijini yanayotokea, na siwezi kujua labda mna vitiba gani ambavyo mmeviweka wenyewe hapa kijijini kwenu. Kwa hiyo ningependa haya mambo yote niweze kukuachia kama mjomba wangu, lakini kiupande wangu mimi ningependa hii shughuli tuifanye jioni, au unaonaje?
Okay mjomba, hilo limepita, kwa sababu unajua shughuli hata kitu ifanye na mambo mengi, ila ni jioni pale tutaweka sherehe kidogo ili ijulikane kama kweli hii ni shughuli.
Yaani sijui hata nianzie wapi kukueleza ili unielewe. Lakini nahisi ni matatizo yangu. Hata nikikueleza wewe haitakuwa vizuri kiupande fulani. Unajua kuna vitu kwenye maisha vikikutokezea kama mwanaume, na sometimes ukikaa unalia, wengine watakutafsiri vibaya, watakuona kwamba wewe ni mzembe, watakuona kwamba wewe ni mpumbavu. Lakini nishalia sana kipindi hichi kwa haya matatizo niliyokuwa nayo, na ndio maana siwezi kufanya hata hizi biashara zangu za kunipatia riski kwa hili lilonikuta. Ni swala zima la mapenzi. Hapo kijijini kwetu amekuja jamaa mmoja tu hivi, amekuja mpumbavu mmoja hivi, yaani huyo ndo amekuja kuchukua furaha yangu. Yaani kiasi cha kwamba yule mwanamke kila kitu haelewi sasa hivi kwa sababu yule mwanamke. Na ndio maana hata huo muonekano wako mimi nikikuona nahisi ni wale wale tu ambao waliokuja hapa. Pesa, muonekano ndio imeharibu kila kitu kiupande wangu. Kaamua kuniacha mimi kwenda kwa jamaa.
Kwanza pole sana. Na imekuwaje mpaka sasa?
Baada ya hapo sasa hivi mimi naona kwangu mimi naona itakuwa ni kilio tu. Kwa sababu hivi ninavyokuambia, Ijumaa tulionao mbele hapo ni harusi. Na huyu jamaa ametoka mjini na ana pesa. Kwa hiyo ili jambo kaamua kulifanya haraka haraka. Ili mradi tunaona kunikomoa mimi. Lakini sawa, kwa hapa mimi siwezi cha kufanya, lakini inshallah heri Mungu atanilipia hili. Sijui hata nifanye nini. Na ndio maana mimi sasa hivi hata kuvua kwangu siwezi. Kwa hiyo hao pweza wanaotaka kuwapata wewe, sina mimi nguvu ya kwenda hapo baharini sasa hivi. Nimekuja tu hapa angalau kupoteza muda, angalau kidogo kujitoa, angalau mawazo. Lakini kwa kweli ni uongo. Haondoki maishani mwangu yule mwanamke.
Ndugu yangu pole sana. Mimi nikupe pole, na kuhusu hili jambo langu wacha tu mimi nikusamehe. Nitatafuta kijana mwingine tu hapa kijijini wa kuweza kunitafutia wadudu. Na pole sana kuja kukukumbusha kitu ambacho tayari ulishasahau. Basi sawa.
Sawa, ila niombe radhi kwa sababu hizo mimi kweli ni shughuli zangu, lakini nimeshindwa kukutimizia wewe kutokana na hilo tatizo nilokuwa nalo.
Usijali, usijali. Kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida na vinawatokea baadhi ya wanaume, na mitihani ni yetu sisi binadamu. Kwa hiyo wewe kuwa na amani.
Sawa, asante.
Kuwa na amani sana.
Sawa, karibu bwana.
Asante.
Sawa.
Uwe na kazi njema bwana.
Asante bwana.
Haya, poa sana.
Pole bwana.
Asante sana.
Mjomba, hayo mambo yote ni yako wewe. Wewe kubwa, leta gharama zako tu mjomba, kiasi gani kinachohitajika ili kufanya shughuli yetu. Lakini hayo mambo yote mipangilio ya harusi mjomba, hayo nakuachia wewe.
Okay mjomba, kwa hilo usio na wasiwasi, usio na shaka. Kuhusu shughuli usio na wasiwasi, kwa sababu saizi hapa nataka nimfuate mzee Veso ili atuwekee shughuli yetu sawa, sababu unajua kijiji tena tukiona pana shughuli, yule ana hili, yule ana hili.
Utakuja kwenda mjini huko mke aje akushinda kukaa naye.
Mjomba, hayo masuala yote ni juu yako wewe. Kwa hiyo mimi sina maneno juu ya swala hilo. Wewe weka sawa kila kitu, baadaye mambo yakishakamilika tufanye jambo letu hili. Nakutegemea sana mjomba wangu.
Okay, asante sana.
Sasa moyo wangu umejaa maswali tu, simupokei, visingizio vingi, umenibadilisha ghafla bila sababu. Nilihisi kuna kitu, moyo kaumia, lakini sikutaka kuamini ukweli. Ulaaniwe mapenzi haya uongo, nimekupa moyo wangu ukauvunja vibaya. Ulaaniwe kwa kunifanya mzinga, nililitoa kwako we ukachagua dunia. Ulaaniwe kwa machozi haya ninayolia, kwa kuniacha nikiwa sina thamani.